Nyosha mkono. Unatambua fika kwamba siwezi kuumiza. Unalijua hilo. Nashindwa kuelewa hivi kwa nini nikiwa na hasira sana nashindwa kufanya maamuzi juu yako. Hivi umenipa nini wewe Sahil? Sometimes najiuliza wewe ni mtu wa aina gani? Najua kweli una misimamo, lakini kama ukijua kwamba misimamo yako ndio inanivutia zaidi. Umewahi kujiuliza mara nyingi sana kwa nini napenda kukaa karibu yako? Napenda kuwa karibu na wewe kwa sababu najihisi nipo sehemu salama sana kuliko eneo lolote kwenye hii dunia.
Thank you, madam. Lakini hapa ni ofisini, madam. Sidhani kama ni sehemu sahihi sana kuzungumzia haya maswala.
Yeah, nakuelewa. Ni kweli kabisa hili sio eneo sahihi la mimi na kuzungumza. Niambie basi wewe, unahitaji tukakae sehemu gani ambapo utajihisi uko comfortable na utajihisi pia uko salama? Mimi nitagharamikia kila kitu.
Ona mimoyo mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita
Madam, mwalimu wa history anaingia darasani sasa hivi.
hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini naone.
Please, naomba niende kwenye kipindi.